We ni mshenga tu, haufai kupunguza mahali. Mbona bwana harusi haongei? Au wewe ndo unayeoa?
Mama taratibu, milioni 3, baisikeli 200 na mke hatujamuona.
Yeye kashamuona, wewe nani upinge?
Kupinga nini? Msinogonoka au shibanile? Hebu toa mke tumuone bwana. So kunitolea macho kama ng'ombe kapatwa na kifafa na kiu kwa wakati mmoja, haelewi afya au azimie. Toa mke tumuone humo ndani.
Yaani wazee wengine, we keti. Mwambie Stella atoke humo ndani.
Hapo sawa, lazima nimuone mke wa milioni 3 ndo nijilizishe. Mshenga lazima nilizike.
Sawa, ngoja umuone.
Abe mama. Mshenga ataka kuone kwanza ndo akubali kumshawishi mmeo atoe mahali.
Ama kweli milima haikutani, ndio maana nilikuwa mzito ukubali hii ndoa. Kumbe ni wewe kahaba bolingo ndo unaolewa. Mayo wane, uliniiba vitu ukakimbia na umbo lako inayofanana juu na chini, shepu ka pakti ya chumvi. Hakuna ndoa hapa, hatuoi vishandu.
We Stella, unamjua huyu?
Mbona sielewi?
Hapana.
Asante kwa kukufananisha. Sasa mimi nakufahamu kama ifuatavyo. Huyo anaitwa Stella Joshua. Nimekaa naye miezi 2. Nimesafiri akaniiba vitu vya ndani mpaka sabufa naona humu ndani ni ya kwangu. Alikuwa na saluni akafunga kwa sababu ya umalaya wake. Anapata wateja amaizi kusuka, kaitwa guest, anaaga aenda chooni mara moja, akirudi ashika watu na uchafu wake wa kutaka kungonoleka huko kwenye nywele za watu bila hata kunawa. Wateja wakaanza katika nywele, badala wapake mafuta anawapaka nguvu za kiume mpaka wengine wakawa wanapata vibalango upande wa magonjwa. Sasa anawashwa kila siku, ajikuna, kila muda anaoga kama chura, kumbe magonjwa ameshaji bypass humo ndani mpaka yakawa kitu kimoja. Si akaniambukiza kwenda hospitali, wamenipiga kisirei wa. Sasa mimi naona mbona sio virusi, kumbe ni UTI zina ndevu na mvi, yaani hafai hata kuliwa na limao, mchachu sana huyo. Naondoka sabufa yangu.
Stella, mpe bufa yake aondoke, mengine tuongea ndani.
Eti mkapiga mahali milioni 3 kwa mke gani huyo? Kisima cha kijiji, mwenye ndoo, mwenye kidumu, mwenye beseni, ni kuchota tu. Yaani tununue jambazi tuliweke ndani kwa nyie kuweza.
Kwa hiyo
Mlio wa kuku. Mimi si ndo mshenga. Hakuna ndoa. Kama huna kazi na milioni 3 tu tukachafue meza, tule pweza tuongeze nguvu za kiume. Pweza za milioni 2, mchuzi wa milioni 1. Na kabla tujaenda kufuata pweza, wanipe sabufa yangu.